Niwashukuru viongozi ambao wamenitangulia, mwenyekiti wa halmashauri, katibu wa chama wa wilaya, mheshimiwa mbunge. Nadhani wametoa maelezo mazuri na maelezo ambayo kimsingi ndiyo ambayo tumekuwa tukishughulika nayo ama tumekuwa tukipambana kwa siku kadhaa tokea tarehe 5 Disemba mpaka kufikia leo, kutokana na hali ambayo imejitokeza ndani ya wilaya yetu. Niseme tu kwamba Mheshimiwa mbunge amesema wilaya yetu inakaribia kilomita za mraba zaidi ya 12,000. Ni wilaya ambayo ina milima mingi, ni wilaya ambayo ina mito mingi, lakini ni wilaya ambayo ipo kimkakati na ni wilaya ambayo inahitaji jicho la ziada mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zinajitokeza zinachukuliwa hatua kwa haraka, lakini vile vile na wananchi nao wanakuwa na matumaini makubwa kwamba serikali yao ipo makini na iko karibu nao. Nawashukuru sana kampuni ya Mkulazi kwa kuguswa na ninyi. Tulipata taarifa zenu na tukaambiwa kwamba mtakuja kutushika mkono, lakini mimi niseme tu kwamba tumeanza mapema mno kuona manufaa ya uwepo wa kampuni hii hozi ya kiwanda cha sukari Mkulazi. Pamoja na kwamba hamjaanza kuzalisha, lakini mmekuwa walipa kodi wazuri sana kwa halmashauri yetu, jambo ambalo kwa kweli tunawapongeza sana na tunaamini kwamba mchango huu ambao mnautoa nao pia unakwenda kuwagusa wananchi moja kwa moja. Lakini leo hii mmewagusa wananchi, mlitoa ahadi ya shilingi milioni 5 ambazo miongoni mwa sehemu ya mchango huo ni magodoro haya ambayo tumeyapokea. Kwa kweli tufikisheni salamu zetu kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema na viongozi wengine, tufikisheni salamu zetu kwamba tumefarajika sana, tumefarajika sana, na msisitizo wetu uko pale pale kwamba hakuna kidogo, kinachotoka mkononi kwa mwenzio sio kidogo, zaidi ni kukithamini tu. Tumekuwa tukipata mafuriko haya mara kwa mara, na sababu kubwa sio mvua tu ambazo zinanyesha ndani ya wilaya ya Kilosa, lakini tumekuwa na ule msemo tunasema kwamba sisi hapa ni sawa sawa na bakuli yanatoka huko sisi tunakinga, yanatoka huko sisi tunapokea. Tumetoka kuona kuna kasi kubwa sana ya maji ambayo yanakuja kutoka mikoa ya Dodoma, kutoka mikoa ya Manyara na maeneo mengine huko. Ukienda mto Ruaha Mkuu, tumekuwa tunapokea maji mengi sana mvua zinaponyesha Iringa juu kwa yanamwagika, yote yanakuja ndani ya wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo hali kidogo sio nzuri sana, lakini tunashukuru kwamba hadi saa hizi hakuna maafa makubwa ya kibinadamu. Miundombinu ya barabara imeathirika kwa kiasi kikubwa. Reli yetu hii ambayo inakwenda mikoa ya Dodoma, Tabora, Mwanza na kwingineko, nako pia imepata mtikisiko. Lakini pia tunashukuru juhudi za serikali, lakini tunashukuru TRC kwa namna ambavyo karibia leo ya tatu watu hawalali usiku na mchana, wako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu hii ya usafiri na usafirishaji inarejea haraka iwezekanavyo. Prof amesema vizuri, madaraja haya ambayo mmeyaona hapo ndio yanaendelea kujengwa, zaidi ya bilioni 32 zimelala pale kwa ajili ya ujenzi wa madaraja yale, na tumekuwa tukipata changamoto kwa diversion hizo ambazo mmeona karibia mara tatu, kila wimbi linapokuja tunapigwa. Kwa hiyo mawasiliano yanakatika baina ya ng'ambo hii ya Kilosa mjini na ng'ambo ile ya Manzese ambayo sasa inaunganisha ng'ambo mbili. Lakini nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo serikali imekuwa makini sana, na tunawashukuru sababu taarifa hizi zinakwenda mbali. Mheshimiwa Rais, tokea kadhia hii ya mafuriko kuanza kutokea ndani ya wilaya ya Kilosa, hakuna athari ambayo imetokezea halafu kukawa hakuna jitihada za kuhakikisha kwamba utatuzi wake unafanyika kwa haraka. Ndio maana nasema watu wanakesha usiku na mchana. Kusingekuwa na uwezeshaji mzuri, kazi hiyo isingefanyika, na pengine hadi saizi tumekuwa tunasema kwamba reli imesimama, reli imesimama. Tatizo nini? Ni fedha. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha na kuhakikisha kwamba huduma hizi zinarejea. Tulikuwa tuna changamoto ya barabara, tunashukuru. Mkienda huko Miombo, mkienda huko Ulaya, barabara zilikatika kabisa kabisa. Tunashukuru wenzetu wataalamu wako kazini na kazi inakwenda vizuri. Kwa hiyo athari kubwa kwa sasa hivi ambayo tunahangaika nayo ni miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Lakini kwenye huduma ama mahitaji ya kibinadamu tunawashukuru sana, na tunawashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kilosa, tunawashukuru sana kwa sababu tumeanza kugawa misaada hii, na unapoona umegawa misaada hii na hakuja kuwa na kelele, ni kwamba jambo hili limekwenda vizuri sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kushukuru kamati ndogo Ya uratibu kwa namna ambavyo imeratibu vizuri zoezi hili na kuhakikisha kwamba wananchi wote kile ambacho kimepatikana kinawafikia walengwa wetu. Na hata hiki ambacho mmetupatia leo hii, niwahakikishie kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba misaada yote inayokusanywa kwa ajili ya waathirika wa mafuriko kuhakikisha kwamba inakwenda kwa walengwa. Alilisema hivi akiwa Hanang', akimaanisha kwamba hiyo si kwa Hanang', lakini kwa sote ambao tutakuwa tunapokea misaada hii. Kwa hiyo wote tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba michango hii inakwenda kwa walengwa. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kama ambavyo wenzangu wameahidi, niwahakikishie kwamba tutasimamia vizuri kuhakikisha kwamba misaada hii inakwenda kwa walengwa. Niwashukuru sana ndugu zetu wa vyombo vya habari, mmekuwa na mchango mkubwa sana tokea tarehe 5, mmekuwa na ninyi bega kwa bega. Tulitamani muhamie hapa hapa Kilosa kila sekunde tu tuwe tunatembea na ninyi, lakini tunajua Morogoro ni kubwa na mna majukumu mengi, kama ambavyo mmesikia juzi tumepata wimbi lingine Mamboya, na kesho tutaelekea huko Mamboya ili kwenda kuwafariji wenzetu. Kwa hiyo hata huu msaada na mchango umekuja kwenye wakati mwafaka. Wako wenzetu huko, kuna nyumba karibia ngapi nani sana, kuna nyumba karibia 14 ama 15 wenzetu wamepoteza kila kitu. Kwa hiyo msaada huu mmeuleta kwenye muda ambao tunauhitajia kabisa, na bado tunahitajia misaada kama hii. Kila ambaye anaguswa kwa namna moja ama nyingine kuja kuwafariji wananchi wa Kilosa, basi tunakaribisha. Tuendelee kuombeana, tuendelee kuombeana. Mvua bado zipo na bado ni kubwa.